Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria maarufu kama Zaka za Kazi kupitia mahojiano na chombo kimoja cha habari kutamka kuwa kiungo wao Salum Abubakari maarufu kama Sureboy hauzwi pamoja na kupokea ofa ya Yanga, habari kutoka ndani ya Azam FC zinaeleza kuwa Sureboy ameomba kuondoka klabuni hapo ili akajaribu changamoto mpya kwingine. Kwa kipindi kirefu Yanga imeonyesha nia ya kumtaka Sureboy na sasa ipo tayari kuvunja mkataba wa Sureboy uliobaki mwaka mmoja ili ajiunge na timu hiyo ya wananchi. Habari zilizopatikana mapema leo zinasema kuwa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin almaarufu kama Popati amethibitisha kuwa Sureboy ameomba aachwe akatafute changamoto mahali pengine. Yanga walileta ofa rasmi katika klabu ya Azam FC ya kumtaka kiungo Salum Abubakari na mchezaji mwenyewe ameiomba klabu aondoke akapata changamoto mpya, alisema Popati. Yanga inatarajiwa kuwasilisha ofa nyingine ambayo itazikutanisha mezani timu hizo mbili ili kujadili mustakabali wa Sureboy. Sureboy ametumikia Azam FC kwa miaka 10 mfululizo ambapo alifanikiwa kujenga ngome yake imara kabisa kutokana na kipaji na kiwango kikubwa kabisa cha usakataji wa kabumbu. Yanga iliyo chini ya GSM inaendelea kukisuka kikosi chao ili kuhakikisha msimu ujao wanaunyakua ubingwa wa VPL pamoja na Azam Sports Federation Cup ambavyo vyote kwa sasa vinamilikiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Yanga imedhamiria kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Yanga tayari imewatema mastaa wake 14 na sasa ina nafasi nyingi za kujaza wachezaji wazuri ili waweze kuutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kaa nasi kwa kusubscribe channel yetu ili tuweze kukujuza dili la Sureboy likiwa tayari kutua Yanga.